Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine tena, ni katika mwendelezo wa kipindi chetu tulichokipa jina la Hii ni Meza ya Ramadhani. Niko naye shekhe wetu Sheikh Miraji ambaye tulikuwa naye katika mwanzo wa kipindi hiki cha Hii ni Meza ya Ramadhani, tukijadili mambo mengi sana yanayopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani na mafunzo mengi ambayo yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea katika mada yetu ambayo tulianza katika vipindi vilivyopita, niko naye tena hapa Sheikh Samahati Sheikh Miraji ili kuweza kuendeleza mada yetu hii ya Hii ni Meza ya Ramadhani. Tuitizame hii meza ya Ramadhani. Sheikh Miraji, salamu alaikum mujaddadan.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baada ya mapumziko nikukaribishe tena kwa mara nyingine ili tuweze kuendeleza mada yetu hii, lakini pia tuweze kuitizama zaidi hii meza ya Ramadhani na yale ambayo yamejaa, yale ambayo yako katika meza hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo wanadamu au Waislamu au watu wote kama ambavyo mwezi wa Ramadhani umewalenga katika hutuba ya Mtume wanaweza kufaidika na meza hii ya Ramadhani. Na kwa siku kwa muda huu tuitizame swali hili linaloizungumzia sadaka. Bwana Mtume, tumeona hapa katika maelekezo umetuelekeza katika kipindi, katika mada ambayo tumeianza ya kwamba Bwana Mtume anatuelekeza kutoa sadaka pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuitizame sadaka yenyewe, sadaka kama sadaka ina athari gani kwa mwanadamu, ina athari gani kwa mtu nje tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sadaka kama sadaka hata anapoitoa kwenye mwezi usiokuwa wa Ramadhani ina athari gani kwa mwanadamu?
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Taban, sadaka kwa kawaida kabla ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sadaka ina umuhimu sana kwa watu, na ni malezi ya Muislamu hasa anatakiwa aleleke katika malezi ambayo sadaka ina nafasi katika maisha yake.
Sawa sawa.
Kwa nini sadaka? Katika athari za sadaka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza kwamba sadaka huzima mabalaa. Na maana ya kuzima mabalaa, maana yake huondosha mabalaa. Maisha yetu yana changamoto. Kuna watu ni madereva, wakati mwingine la samahallahu, huko tu hujui utapata ajali lini, bahati mbaya umepata ajali, au bahati mbaya uko katika kipengele ambacho kinawezekana kupata ajali, Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo mengi, maradhi na mambo mengi ambayo yanatukabili katika maisha yetu ya leo, changamoto mbalimbali ambazo tunazo, ambazo ni mfumo ambao tunasema pia ni mabalaa tosha. Sasa sadaka hufuta mabalaa, sadaka huondosha mabalaa. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema as-sadaqa, sadaka tamna'u 70 naw'an min anwa'i al-bala, kwamba sadaka inazuia aina za balaa 70. Sadaka, ukitoa sadaka yako, maana yake umezuia aina 70 za mabalaa. Kwa hiyo utaona sadaka ilivyokuwa ina muhimu na athari yake kwa mwanadamu, kwamba sadaka peke yake ya kuzimia mabalaa 70.
Sawa sawa.
Lakini katika maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tasaddaqu, toeni sadaka, wadau mardhakum bisadaqa, na watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Una mgonjwa unahangaika naye mwaka, miaka, miezi, ni baba yako, ni mama yako, ni mwanao, ni shangazi yako, ni mjomba yako, ni jirani yako, ni Muislamu mwenzio, unahangaika naye, ni mgonjwa unapambana au la, wewe mwenyewe ni mgonjwa, pengine una matatizo ambayo uko nayo yanakusumbua, yanaibuka kwa msimu, kwa kipindi. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wadau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka ni tiba kwa wagonjwa.
Kwa hiyo unaona pia bado sadaka ina nafasi kubwa sana kwa mtu. Lakini vile vile ndugu zangu, sadaka vile vile huondosha umaskini, huondosha ufakiri.
Asante.
Yani maajabu ya Rahman, shilingi yako moja Mwenyezi Mungu kwa hiyo shilingi yako moja kupigisha hatua. Yani hata ukiwa maskini, jaribu ukiwa na chochote, kama unaweza kufanya sadaka, kutoa sadaka, toa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zile zinakukinga na ufakiri, sadaka zile zinakukinga na umaskini. Lakini pia sadaka huzidisha umri, lakini sadaka pia kama tulivyosema hukinga mabalaa.
Balaa.
Kwa hiyo utaona athari kubwa ambayo anayoipata, athari nzuri au mambo mazuri anayoyapata mtu au mfumo mzuri anaopata mtu wakati anapotoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu kawaida.
Tutizame hapa kwenye meza yetu hii ya Ramadhani. Tumeitizama hutuba ya Mtume ambayo umeizungumzia. Umewaelekeza watu mafunzo mengi sana kulingana na hotuba hiyo. Tumtizame Bwana Mtume kwenye hotuba yake hiyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mayatima amewapa nafasi gani au amewazungumziaje mayatima hapo kwenye hotuba yake hiyo mwezi wa Ramadhani, au kama kuna sehemu nyingine ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewaelezea mayatima? Hebu tutizame mayatima wana nafasi gani labda.
Katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo tumeieleza ni khutba ameitoa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika khutba hiyo hiyo baada ya kuzungumza sadaka, katika khutba hiyo hiyo, na unaona hii ni system ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatamani tuwe nayo. Jambo la kwanza amezungumzia mambo ya muhimu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa aina gani. Kisha mbali na ibada ya funga kuna nini? Akatuonyesha kuna sadaka, ni muhimu kuitoa sadaka. Lakini vile vile anatutaka katika mwezi wa Ramadhani tuwe na system nyingine, tuwe na jambo jingine, tujikaze katika jambo jingine ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watahannanu ala aitami nnasi yutahannanu ala aitamikum.
Asante.
Hapa anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wahurumieni mayatima wasiokuwa mayatima wenu.
Asante.
Nataka hichi kipande tuelewane vizuri. Hajasema wahurumieni mayatima wenu. Naomba hichi kipande kiweke sawa sawa. Hajasema wahurumieni mayatima wenu. Kwa nini? Kwa sababu anajua 100% kwa kuwa wewe ni Muislamu na uko katika mwezi wa Ramadhani utamhudumia yatima aliyokuwa ni Muislamu. Hana mashaka na hilo. Chenye tatizo ni nini? Chenye tatizo ambacho Bwana Mtume anataka kukwepa katika mwezi wa Ramadhani ni wale mayatima wasiokuwa Muislamu, wasiokuwa Waislamu. Pengine wewe unaona na ndio kawazungumzia hao. Kwa nini? Kwa sababu anajua automatic wale mayatima waliokuwa Waislamu kwamba utawajibika nao. Lakini mayatima wasiokuwa Waislamu unaweza ukasema hawa nihusu. Sasa Bwana Mtume anakuwahi katika mayatima kwamba hazungumzii wale ambao wewe unaona wanakuhusu kwamba Waislamu, bali Bwana Mtume akazungumza wale ambao unaona wewe hawakuhusu. Akasema hivi, watahannanu ala aitami nnasi, wahurumieni mayatima wasiokuwa mayatima wenu, yani wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Yutahannanu ala aitamikum, katika huu mwezi wa Ramadhani watahurumiwa wale mayatima wenu. Ni we yatima yule ambaye unayemjua sio Muislamu, muhudumie, kwa sababu kuna yatima ambaye ni Muislamu yuko mazingira asiokuwa ya Kiislamu, atahurumiwa. Sasa utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza kwamba katika mwezi wa Ramadhani, katika swala la kuhudumia mayatima lisiwe ni swala la kuangalia huyu ni yatima Muislamu na huyu sio Muislamu. La, ili mradi ni yatima, ni wajibu kwako wewe Muislamu na ni muhimu, afwan, ni muhimu kwako wewe Muislamu kuhakikisha kwamba huyu yatima unasimama naye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Lakini akaambatanisha kitu kimoja mbali na mayatima, akaambatanisha kitu kimoja, na hichi kitu naomba nikiambatanishe vizuri. Akasema watubu ila Allahi min dhunubikum, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi yenu.
Sawa sawa. Madhambi yenu.
Kwa hiyo utaona kwamba mayatima wana nafasi kubwa sana katika mwezi wa Ramadhani, nafasi yao kwamba inatakiwa tuangalie Sio tu mayatima wale ambao ni Waislamu tuliokuwa nao, kwa sababu wao ni sehemu ya maisha yetu, bali hata wale mayatima wasiokuwa Waislamu ni muhimu kuwatazama katika mwezi wa Ramadhani.
Shukran sana Sheikh. Tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo katika utangulizi wa hutuba ambayo umeisema, katika utangulizi wa maneno yenu tumekubaliana ya kwamba sisi ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Asante.
Sisi ni wageni ambao tumeitwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante.
Sasa kwa kawaida mgeni kuna namna ya kujiandaa. Kuna namna mtu anapokuita, kuna namna unajiandaa. Kama umeitwa na mtu ambaye unamheshimu, kuna namna ile, manukato mazuri, mavazi mazuri. Sasa wanadamu tayari tulishakuwa na mizigo yetu katika miezi ambayo iliyopita kabla ya mwezi wa Ramadhani, nikimaanisha maasi ambayo watu wameyafanya, machafu ambayo watu wameyafanya.
Asante.
Sasa wanataka kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa angalau kidogo wako wasafi wasafi kidogo. Ni namna gani ya kujitoharisha, namna gani ya kujitakasa, namaanisha namna gani ya kujiweka katika mazingira ya utakatifu ili tuweze kuingia katika dhifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tabani ni kweli kwa sababu tumeishi mwaka mzima, halafu katika mwaka mzima tuna mwezi mmoja ambao ni mwezi ambao sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Katika huu mwaka mzima tumebeba tuliyobeba.
Asante.
Kama ni urongo, wako watu wamebobea katika urongo. Sanga hata katika mwezi wa Ramadhani anajisahau.
Sawa sawa.
Mtu alisema urongo mwaka mzima. La, sio kusema urongo mwaka mzima. Mtu alikuwa anasengenya mwaka mzima. Mtu alikuwa anafanya kila aina ya machafu. Kwa hiyo nafsi yake ilivyo imegubikwa, imejaa machafu yametawala, yani mambo mabaya yametawala.
Sawa sawa.
Sasa anaenda kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu, atakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katupa kitu kimoja ambacho ni kawaida yetu tuko nacho, ambacho kitu hichi anakizungumza katika hutuba yake na anajua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua tulivyo.
Sawa sawa.
Anasema hivi, anasema maneno yake mazuri, asema ayuha nnasu inna anfusakum maruhunatun bi'amalikum, inna anfusakum maruhuna bi'amalikum, nafsi zenu zimechafuka kwa matendo yenu machafu.
Asante.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana nini? Anatujua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelewa. Kwa hiyo katika maneno yake, inna anfusakum maruhunatun bi'amalikum, nafsi zenu zimechafuka kwa matendo yenu. Sasa tutokaje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ili tuingie katika mwezi wa Ramadhani tuko vizuri? Akasema Bwana Mtume, fafukuha bistighfarikum,
Asante.
ziondosheni, zifungueni hizo nafsi zenu, zifungueni, ziondosheni huko kwa kufanya istighfar. Kwa hiyo kuanzia sasa ni muhimu kuchukua nafasi hii, fursa hii kufanya istighfar. Sasa yale mambo ya kuswali na kukimbia yasiwemo. Sasa upate muda unaweza kukaa chini na kufanya ibada kubwa hii ya istighfar. Hii inaenda kutuondosha yale mazito yaliyochafua yaliyoko katika nafsi zetu. Lakini akasema wadhuhurakum thaqilatun min auzarikum, na migongo yenu imelemewa, migongo yenu imelemewa.
Asante.
Nacho hichi kinaya, migongo yenu imelemewa. Kwa nini? Kwa madhambi. Mmebeba madhambi mengi gongoni mwenu, maana yake miili yenu ina madhambi kweli kweli, mmechuma madhambi.
Subhanallah.
Sasa anasema fakhafifu, kwa kuhusiana na nafsi amesema muitakase nafsi zenu. Kwa nini?
Kwa istighfar.
Kwa istighfar. Na madhambi mlioyabeba migongoni mwenu yamekulemeni, fakhafifu anha bituli sujudikum, anakurudisheni katika swala.
Subhanallah.
Hapo komaeni na swala, mwende mkapunguze yale mazito yale mliobeba migongoni. Anasema fakhafifu anha bituli sujudikum, kwa kurefusha sijida zenu.
Sujud.
Refusheni sijida zenu, usirukuu ili mradi unarukuu, rukuu sawa sawa, ukiswali swali sawa sawa. Waalamu anna Allaha, natambueni, waalamu anna Allaha, namtambueni, aksama biizzatihi, Mwenyezi Mungu ameapa kwa utukufu wake, An la yu'adhiba almusallina wassajidin, kwamba Mwenyezi Mungu hatowaadhibu wale wenye kuswali na wenye kusujudu. Kwa utaona kitu pekee ambacho kinaweza kutuondosha mizigo ya madhambi tuliobeba nayo ni sisi kuamua kukomaa na swala. Kwa kuanzia sasa, kabla hatujaingia mwezi wa Ramadhani, ilikuwa sio tabia yetu kuswali, au tulikuwa tukiswali namna tunavyoswali, uswali kwa ile mradi dakika mbili tatu, yani sijida yako haijulikani kama umemaliza hata ya kuleta zile ile dhikri yenyewe umemaliza, haijulikani.
Mtu anainuka na
Sasa kidogo, hebu tuwe tuna utaratibu mzuri wa kuswali, tuswali namna ambavyo yani swala zetu ni kama, yani tuswali mfumo ambao, kama nakumbuka maneno mazuri ya mmoja wa masahaba Bwana Mtume Abu Dhar alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, auswini biwasiyatin yanfa'uni Allahu biha fi dunya wal akhirah, nipe wosia ambao nitanufaika kwao kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhira. Akamwambia nini? Ubudullah kaannaka tarah, mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona.
Asante.
Sasa ukiwa katika swala pale, embo angalia namna ya swala yako. Swala yako itofautiane, swala yako hiyo ina mabadiliko. Refusha sijida yako, swali vizuri, hakikisha akili yako yote iko katika swala. Kama wakati mwingine ulikuwa ukiswali swala yako ina mambo mengi, wakati huo na sisi ndo wengi tulivyo namna hiyo. Mtu anaswali sehemu ya kupigia mahesabu yake katika swala yake, yaani yuko katika swala Allahu Akbar, lakini kawaza nikitoka nitaenda kula biriani sehemu fulani, nikitoka nitaenda nyumbani nitalala kidogo, nikitoka humo humo piga hesabu, yule jamaa ananidai nitamdanganya hivi. Sasa hiyo katika swala hiyo hiyo moja mpaka akimaliza anashtushwa tu na ile kutoa salamu. Sasa hiyo kumbe imemaliza swala. Kwa hiyo ile swala ni sehemu ya kwenda kupigia mahesabu yake
Yaani mtu kwenye swala, yaani kwenye swala anaanza nyumba msingi mpaka inaisha yule
mpaka nyumba inaisha. Asante. Yani kwenye swala yake ujenga pale pale na nyumba inakamilika kabisa. Sasa swala isiwe namna hiyo. Lazima tuwe serious katika kuondosha mizigo tuliokuwa nayo ya madhambi, tuwe serious kutatua changamoto tulizokuwa katika nafsi zetu.
Sawa sawa.
Nafsi zetu ni chafu, na ulimwengu wa leo waona namna unavyotupeleka. Hii yote ni dalili kwamba hata nafsi zetu zimechafuka. Mtu anaweza akaona tukio la kikatili lakini akalichukulia la kawaida.
Sawa sawa.
Mtu anaweza akatoa majibu mabaya kwenye Uislamu. Ukiweka katika Uislamu ni vibaya, vibaya mno sana. Mfano mtu kumjibu mzazi wake, kule ambao tuseme sasa mtu anaweza kumjibu mzazi wake zaidi ya sio mtu zaidi ya kwamba tu ana uwezo wa kumjibu, we mzee unasemaje?
Sawa sawa.
Vipi bwana, mbona sikuelewi? Ni mzazi wake, sio?
Yes.
Au mke akamjibu mume maneno ambayo akawa anampa majibu ulizwa vizuri, lakini majibu yake yote machafu au majibu yake mabaya. Unaona? Sasa hivi vitu ni vya kuondosha na namna tunatakiwa tujitaharishe. Sasa katika mambo yanayohusiana na maneno na mambo mengine tufanye istighfar. Katika mizigo tuliyobeba, madhambi tuliyoyachuma, hebu tuswalini. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Asante.
Sala hukataza mambo maovu. Pale pale unatengeneza gepo yafutwa, lakini unatengeneza gepo vile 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 la kujizuia na machapo unaokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo utaona pia sala ina umuhimu sana katika mwezi wa Ramadhani.
Saumu kwa maana ya kufunga.
Asante.
Siku ni ndefu sana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Asante.
Ni nyakati gani ambazo ni sahihi mwanadamu anatakiwa kusoma dua ukiwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Katika siku hii nzima ni muda gani ambao ni mzuri wa kusoma dua
Nyakati za kusoma dua nzuri au sahihi zote ni nyakati nzuri, lakini nyakati ambazo zimependekezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa katika hotuba yake ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, amezungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, warfa'u ilaihi aidiyakum bidduai, mnapomwomba Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani nyanyueni mikono yenu, acheni uvivu.
ambazo ni bora zaidi?
Muomba Mwenyezi Mungu, acha uvivu, nyanyua mikono.
Nyanyua mikono ni.
Nyanyua mikono, nyanyueni mikono yenu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyanyueni mikono, cha uvivu, kaka mkono mmoja au nyanyua mikono, uko serious unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi awqati salawatikum, katika zile nyakati, na hapa ndo na nyakati bora za dua sasa, katika zile nyakati zenu za swala.
Yani katika nyakati zenu za swala, muda wa swala, nyanyueni mikono yenu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hizo ni nyakati bora za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fa innaha afdalu saati, hakika hizo ni nyakati bora. Yandhurullahu azza wa jalla fiha, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake birrahma, kwa huruma. Yandhur madha ila ibadihi birrahma, Mwenyezi Mungu huwatazama waja wake kwa nini? Kwa huruma. Kwa nini? Sasa hapo ndo utaona utazama kwa huruma, kwa hiyo inakuwaje? Ndio maana mmoja wa masahaba akauliza, anamuuliza Bwana Mtume, anamwambia ya Rasulullah, na aya ya Qur'an iliteremka. Hata masahaba walikuwa wanapenda namna kujua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wa masahaba kabla ya kuteremka ile aya, kabla ya kuteremka aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yupo karibu na mjibu kila anayemwomba. Kabla ya hiyo ilikuwa sahaba mmoja anamuuliza, anamwambia ya Rasulullah, je, Mwenyezi Mungu yuko mbali nunadihi au Mwenyezi Mungu yuko karibu nunajihi? Ile wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Da'i idha da'ani.
Sasa kana majibu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anambia mwambie bwana mimi niko karibu, ninamjibu atakayeniomba kwa sauti ndogo na nitamjibu pia atakayeniomba kwa sauti kubwa. Sasa hapa akasema yujibuhum idha najuhu, kwamba Mwenyezi Mungu katika nyakati hizi anawapeni majibu, anajibuni katika nyakati hizi za swala wale watakaomwomba kwa sauti ndogo, wayulabihim idha naduhu, na wale ambao watakaomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti kubwa. Iwe mmemwomba kwa sauti kubwa, mmekaa mmekeana maiki, mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawajibu. Iwe umejifungia mwenyewe waomba kwa sauti yako ya chini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa hizi nyakati za swala ni nyakati bora za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Kwa ule muda wa kuswali, hebu tutumie muda wa kufanya ibada vizuri. Unaswali, unamuomba Mwenyezi Mungu, unafanya istighfar. Umemaliza swala, hakuna haja ya kukimbia. Unamkimbia nani? Wakati umemaliza swala, kaa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nyakati bora ile ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena inapatikana katika nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shukran sana Maulana, nafikiri tunajifunza mengi sana kwenye meza yetu hii ya Ramadhani, na kwa sababu maswali ni mengi, naamini na mpenzi mtazamaji pia naye ana cha kujifunza kwenye mada yetu hii ya meza ya Ramadhani.
Asante.
Tunatizama hapa kuna mambo mengi yanatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mengine ni ibada.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa kufuturisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Tunaona watu wakishindana sana kwenye mwezi huu, ima kualikana au kualika watu au kutembelea vituo vya watoto yatima au sehemu zingine zozote zile, ili mradi kufuturisha, watu wakihangaika kujitahidi angalau apate chochote kufuturisha kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa maneno ya Mtume, kwa mujibu wa mafunzo, kuna thawabu, kuna malipo yoyote kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tendo hili la kufuturisha?
Kwenye kufuturisha sio tu kuna malipo yoyote, bali kuna malipo makubwa katika kufuturisha. Na haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yake mazuri, anasema man fattara minkum saiman mu'minan fi hadha shahr, atakayemfuturisha mtu mmoja, sikwambie watatu, wanne, watano, atakayefuturisha mtu mmoja tu, mu'min mmoja aliyefunga ukamfuturisha, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu nasama au raqaba, atakuwa ni sawasawa amemwacha mtumwa huru. Itqu raqaba au itqu nasama, atakuwa ni sawasawa amemwacha mtumwa huru.
Sawa sawa.
Yani wewe leo ukamfuturisha mtu mmoja aliyefunga katika mwezi wa Ramadhani, inakuwa ni sawasawa umemwacha mtumwa huru. Wa maghfiratun lima madha min dhunubi, bal na husamehewa madhambi yake yaliyopita kwa kumfuturisha mtu mmoja.
Asante.
Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipoambiwa na Bwana Mtume kumfuturisha mtu mmoja katika mwezi wa Ramadhani ni unapata thawabu za kumwacha mtumwa huru, unapata thawabu, yani unapata option nyingine, unasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Masahaba Bwana Mtume wakaona hii ni fursa, Wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qila ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, falaisa kulluna man yaqdiru ala dhalika, sio kila mmoja wetu analiweza hilo. Kwa nini? Kwa sababu mtizamo wao masahaba Bwana Mtume wakati huo haukupishana na mtazamo wetu leo. Sasa hivi mtu sasa hivi ukimwambia kumfuturisha anawaza, naweza kweli mimi kumfuturisha? Wakati huo huo, kwa sababu mtu anaanza kiwa vitafunio tu, anawaza mpike bagia, nipike sambusa, nipike sijui nini, katika vitafunio tu hivyo. Bado anawaza vile vile chakula, nipike wali, nipike pilau, nipike biriani, anawaza tu kumfuturisha. Bado anawaza katika nyama, anataka apike wakati huo huo nyama ya kuku, anataka apike nyama ya ng'ombe, anataka apike na ya mbuzi, wakati mwingine anataka apike na ya ngamia. Zote tu ni nyama ambazo anataka azipike kwa kumfuturisha mtu mmoja. Sasa akiangalia mtu anaona namna ya mapishi haya au kupika vyakula hivi, mtu anayefuturu akasema yes, nimefuturu, ni swala kubwa, sio kila mmoja analiweza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajibu masahaba zake, faqala, akasema ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqa tamra, walau bishiqqi tamra, japo kwa kipande cha tende.
Tamra cha tende tu.
Narudia maneno hayo, walau bishiqqi tamra, japo kwa kipande cha tende. Mcheni Mwenyezi Mungu japo kwa kipande cha tende. Kwa nini? Kwa sababu hata kwa kipande cha tende tu unaweza kumfuturisha aliyefunga. Bali akasema ittaqun nara, mcheni Mwenyezi Mungu, uogopeni moto, walau bisharbatin min mai, japo kwa fundo la maji. Kwa sababu ni nini maana ya iftari? Maana ya iftari ni kile cha kwanza kinachoingia mdomoni. Ndo pale tunasoma dua wakati wa kufuturu, ile ndo iftari peke yake. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. Kwa kile cha kwanza kinachoingia mdomoni, kile ndo huitwa iftari. Na usishangae watu wanaacha thawabu nyingi, wanaacha thawabu nyingi za kufuturisha, wanaziacha msikitini, kwa sababu akifika nyumbani anaenda kula, anataka kutoa nyuma, anataka kumpa mzazi wake, anataka kumpa baba yake thawabu za kufuturisha. Lakini unaweza kukuta thawabu za kufuturisha kaziacha wapi? Kaziacha msikitini. Kwa nini? Kwa sababu watu wamegundua akitaka kufuturisha hupeleka msikitini. Mtu ataandaa sambusa, ataandaa bagia, ataandaa maji.
Asante.
Kwa kuna mtu anasema mimi nikitaka nikifungua tu nataka nifungue na maji ya baridi. Kwa hiyo anakuta kuna mtu tayari kashamtega msikitini, kapeleka maji ya baridi. Kuna mtu ambaye anasema mimi nikifungua tu nataka nipate sambusa ya moto, kuna mtu tayari kashapeleka msikitini. Kuna mtu anasema mimi nikifungua tu nataka nipate kipande cha tende, tayari kashategwa msikitini. Kuna mtu anasema mimi nikifungua tu nataka nipate kitu fulani, tayari kashapata mtego wake. Kwa hiyo kila mtu anawahi msikitini kwenda kutafuta thawabu, anaeleta tende, anaipeleka maji. Kwa nini? Kwa sababu iftari ni kile cha kwanza kinachoingia mdomoni, vinginevyo ni kula tu. Sasa na hapa kama tuna nia kuwapa wazazi wetu thawabu, basi inabidi tujitahidi sana. Ndio maana kuna wazazi wengine wajanja, ana mtoto wake anapotoka nyumbani umpatia shilingi 2, anamwambia kwa kuwa unaenda msikitini, chukua hii shilingi 100 au chukua hii 500 kanunue cha kufuturia msikitini. Sasa yule mtoto akifika msikitini akanunua kama ni bagia, tayari kashafuturishwa na mzazi wake. Huko mzazi nyumbani tayari amemwandalia chakula.
Asante.
Kwa hiyo akishapewa ile 100 mamake, mama leo nataka kufuturu nini mwanangu? Leo mimi nataka nifuturu mama, nipate juisi. Juisi mama anajua ni 500, mpatie mwanae 500. Jitahidi ufuturu, angalia juisi nzuri. Mtoto akafika akanunua juisi, alipomnunua juisi akafuturu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, akafuturu. Kwa hiyo kafuturu kwa pesa ya mama yake. Mama yake kamfuturisha, baba yake kamfuturisha. Kwa kama tunataka kutoa thawabu, basi lazima tuchunge ya mazingira. Ndio maana masahaba wakasema sio kila mmoja anaweza. Kwa nini? Wakiwaza kwamba kula iftari ni kufuturu na kula, lakini kumbe iftari ni kile kinachoanza kuingia mdomoni. Kwa hiyo ndugu zangu, kufuturisha kuna nafasi kubwa sana katika Uislamu na kuna umuhimu sana, na thawabu zake ni kama tulivyosema, kupata thawabu za kumwacha mtumwa huru, lakini wakati huo huo kusamehewa madhambi yako yaliyotangulia.
Tunaitizama meza yetu ya Ramadhani na tunaendelea na mada yetu katika kipindi chetu cha meza ya Ramadhani, na tutizame haya maneno ambayo yako mtaani, ima watu wameyapata misikitini au ni mafunzo kutoka kwa wenza wao.
Maneno yanaenea mtaani akisema kwamba mwezi wa Ramadhani mashetani huwa wanafungwa, yaani shetani au shetani mkuu huwa anafungwa kwenye guzo.
Ndio.
Kwa hiyo watu sasa inakuwa ni kizuizi cha watu kufanya dhambi tena, mtu tena hawezi kufanya maasi, kiasi ambacho ukionekana umefanya kosa dogo na bwana vipi tena shetani kafungwa na bado pia na hili likoje kwanza swala la mashetani kufungwa, lakini je, linawazuia na watu kufanya maasi ya?
Taban ni maneno ambayo yapo na alhamdulillah ni maneno ambayo tunayo sana katika jamii kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhani mashetani yamefungiwa. Taban ni kweli maneno yenyewe. Sasa shetani anabaki yule mtu mwenyewe. Shetani anabaki yule mtu mwenyewe.
Sasa.
Lakini katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema maneno mazuri, anasema inna abwabal jinani fi hadha shahri mufattaha, milango ya pepo iko open, milango ya pepo tayari iko open.
Asante.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza hivyo, anasema fasalu rabbakum, muombeni mola wenu, an la yughalliqaha alaikum ankum, asije akakufungieni ile milango.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo tizama hapa kuna maneno muhimu, yani mumuombe Mola wenu asije akafanyaje, akafunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifungua, lakini anaweza an yughalliqaha ankum, anaweza kukufungia. Tuelewane hapa. Kuwa milango ya pepo kuwa wazi katika mwezi wa Ramadhani haimaanishi Mwenyezi Mungu hawezi kufunga.
Inaweza kufungwa muda wote.
Inaweza kufungwa muda wote hata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kufunguliwe iwe mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na mlango huo ufunguliwa nani? Ufunguliwa kila mmoja. Kila mmoja, sio tufunguliwe wote, kila mmoja. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno yake hayo tuelewe kwamba milango imefunguliwa, lakini fasalu rabbakum, anasema muombeni Mola wenu alla yughalliqaha ankum, asije akaikomea akakufungia, ikawa huyu bwana huyu katika wale waliofungiwa mlango wa pepo mwezi wa Ramadhani.
Ya kaifungi.
Hiyo namba 1.
Subhanallah.
Namba 2 akasema wa abwaba nirani mughallaqa, na milango ya moto imeshafungwa. Lakini kufungwa milango ya moto haina maana ile milango ya moto kufungwa basi ndo tayari tena ndo imefungwa kabisa. Wewe ukifanya machafu katika mwezi wa Ramadhani milango ishafungwa? Hapana. Akasema Bwana Mtume fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu alla yufattihaha alaikum, asije akakufungulieni.
Milango ya moto tena.
Kwa mlango wa moto ushafungiwa mlango wa moto. Sasa wewe kwa kuendea mambo vibaya utaufungua ule mlango wa moto, utajiingiza mwenyewe motoni.
Utaokoa.
Kadhalika mashetani. Anasema washayatina maghulula, na mashetani wametiwa minyororo, wamefungwa.
Asante.
Sasa kubwa nyinyi ni lipi la kufanya kubwa kwa kuwa mashetani wameshafungiwa? Akasema kubwa, fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu nyinyi asifanyaje? Muombeni Mola wenu asije akawaachia. Muombeni Mola wenu asije akafanyaje? Akawaachia. Kweli mashetani wamefungwa, lakini kufungwa kwao haina maana wamefungwa mpaka mwezi wa Ramadhani uishe, bali kuna sababu pia yaweza kupelekea wakafanyaje? Wakafunguliwa. Ikawa wewe ni chanzo cha kufunguliwa uibilisi wako.
Shetani wao wataendelea kuzurura mtaani kulingana na
Kuna mtu atafungulia. Ilitakiwa katika amepewa taarifa mwezi wa Ramadhani milango ya moto imefungwa, kuna mtu anaufungua, ataufungua mwenyewe.
atalifungua mwenyewe.
Kwa hiyo ameambiwa mashetani wamefunga, atajifungua mwenyewe ya kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa kufanya mambo yasofaa, kwa kufanya mambo ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajikuta akamfungulia shetani yeye mwenyewe, anajikuta akafunga mlango wa pepo yeye mwenyewe, anajikuta wakati huo huo vile kajifungulia mlango wake motoni. Na haya yanatokana na nafsi chafu. Baada yake nafsi yake hakuisafisha.
Asante.
Na ndo kichi Bwana Mtume alichokuwa anakichelea. Anasema jitahidini sana kusafisha nafsi zenu kwa istighfar na kutua mizigo yenu ya dhambi iliyokulemeni kwa kuswali.
Sasa.
Yani uondoshe hii hali, hebu ubadilike, uwe mtu, uwe katika mji uwe ni mji wa Mwenyezi Mungu. Hebu uwe katika mwezi wa Ramadhani uwe ni mgeni kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usije ukawa mgeni wa Mwenyezi Mungu, ndio ile mgeni unamkaribisha lakini macho juu juu mpaka sema huyu jamaa ningejua nisingemleta nyumbani.
Kafika tu kaanza kuharibu.
Kafika tu mara anza kuangalia mke mbona hatoki, mbona fanya kazi, macho juu juu. Yebo kwa mgeni lakini shetani.
Sawa.
Mgeni lakini shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa mwezi wa Ramadhani uko wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, hebu kuwa na haya, kuwa na aibu.
Ukajifukuzisha mwenyewe.
Usifunge milango ya pepo wala usifungue milango ya moto wala isiwe ni sababu ya kufunguliwa ibilisi wako.
Shukran sana Maulana, tunakushukuru sana, na hii ni meza ya Ramadhani. Tuna mengi ya kuyajadili kwenye mada yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tumeipa jina la hii ni meza ya Ramadhani, na tunajifunza mengi sana mimi na wewe mpenzi mtazamaji kupitia mada hii. Nafikiri tukomee hapa kwa siku hii ya leo, mimi na shekhe wangu kwa mada yetu kwa muda huu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata mwendelezo wa mada hii. Lakini pia kwa wewe mpenzi mtazamaji, ni kuombe sana ya kwamba unaweza kututumia maswali yako kupitia namba ambazo zitatumwa hapo chini. Kwa sababu hii ni meza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au meza ya Ramadhani, kwa maana maswali ya aina yote yanaweza kuulizwa ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo namba zetu zitapita hapo chini au namba ya shekhe itapita hapo chini, na mtu yoyote anaweza kuuliza swali la aina yoyote linalohusiana na mwezi wa Ramadhani na litajibiwa kupitia meza hii ya mwezi wa Ramadhani. Tufikie mwisho wa kipindi chetu kwa muda huu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.